Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanae kipenzi ambaye ni NASEEB JR. Moja ya video ambazo ameziposti Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ambayo imemwonyesha akiwa na mwanae, akiwa anatembezwa kwenye miradi ya baba yake kipenzi. Amepelekwa pale Usafini, Wasafi TV pale. Tumeona video hizo zimepostiwa na baba mzazi. Lakini watu wamekuja wakaendelea kujiuliza maswali mengi, wakakumbushia na ile kauli ya Mama Dangote kuwa amemkabidhi kijiti rasmi cha kuiendesha Wasafi. Watu wamefika mbali na kuzani ya kwamba huenda ameanza kurisishwa, huenda ameanza kuonyeshwa miradi ya baba yake anayoimiliki kwamba wewe ndio mlisi wa hizi mali. Video ambazo zimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Diamond Platnumz kwenye Insta story. Na sisi tumesema hebu acha tukusogezee video zote ambazo NASEEB JR alizokuwa anatembezwa sehemu mbalimbali ambazo anazimiliki baba yake mzazi. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutatazama komenti za wadau wamesema nini baada tu ya kuzitazama video hizi ambazo zimepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa kwake Diamond Platnumz, baba mzaa chema.
You see, Hasib, Dangote, you don't go America. Crash. EMK.
Hmm?
Hey,
And the J. You know how we do, babe. Angel, love it. Hiyo nalifunga kwa hapo eh? Bye. Wow. So this is for you, babe. Have a good time. Enjoy. You cute as fuck.
Nafikiria umetazama video hizo ambazo nimekusogezea hapo. Umemwona NASEEB JR akiwa pale Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM na sehemu nyingine kibao. Wadau wamekuja wakazungumzia video hizi ambazo zinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akasema la kwake, kila mmoja amekuja akazungumza la kwake. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba huyu ndo msemaji mkuu wa baba yake. Baba yake akitoka yeye ndio anaongea kwa sababu wamefanana sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba msemaji wa wapi wewe, mtoto wa Zari utasema nini? Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio ameshalisishwa, wewe utabishi. Lakini huyu akaja akasema kwamba natamani ningekuwa hapo karibu nimuulize NASEEB JR, una furaha? Ila basi tu. Lakini huyu akasema kwamba sidhani kama ana furaha, make haelewi topic. Lakini huyu hapa akasema kwamba toto bosi huyu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba yaliyosemwa yametimia. Lakini huyu akaja akasema kwamba siku baba akiwa hayupo duniani mama atamfukuza kama mbwa, yani bibi mtu atamfukuza kama mbwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wameanza taratibu taratibu, mwisho wa siku inakuwa ni kweli jamani. Lakini huyu akasema kwamba anko zake wametulia kama NASEEB JR, Lakini huyu hapa akasema kwamba tunasubiria siku atakayokutana na Tanasha Donna. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama Dangote alivyo Mswahili atakubali mali ziende Uganda, ziende Kenya eti Uganda. Lakini huyu akasema mpole kama mama yake jamani. Huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba walai huyu ameanza kukabidhiwa mdogo mdogo. Lakini huyu hapa Tom Kaka, tunakupenda bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond mtoto anayompenda ni Tiffah na wala sio huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hayo kamuulize Juma Lokole. Lakini huyu akaja akasema kwamba tutakuja tusutwe jamani, maana tumezidi kwa umbea. Lakini huyu mwingine akasema kwamba de, hakika tumezidi. Lakini huyu akaja akasema kwamba lisemwalo lipo, hizi ni za ndani sasa nawapa chukueni. Mtoto kashasainishwa ndo mlisi namba 2 akitoka baba yake. Za ndani hizi wadau wanasema mtoto kashalisishwa, akitoka baba yake yeye ndo kila kitu, yeye ndo msemaji wa familia. Lakini huyu akaja akasema haiwezekani, unamjua Mama Dangote wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Kwani kuna ubaya gani jamani wa Mbeya? Mtoto akirisishwa bado mapema, muiteni tu bosi, au mnaona aibu baba zenu walitafuta hawakupata, haikuwa riziki jamani. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba hakika umenena dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba riziki ni hapa hapa duniani, anayegawa riziki angekuwa anaonekana tungemsumbua sana, kwa hiyo nasubiri riziki yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bosi ya mboka hiyo. Lakini huyu akasema kwamba de, hakika huyo ni bosi. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawatatofautiana sana na mienendo ya baba yake, kwani wanafanana kwa kila kitu. Lakini huyu akasema kwamba bosi toto hilo jamani, bosi toto hilo. Maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya video hizi kupostiwa katika ukurasa wa baba yake wa Instagram. Kwenye Insta story pale utakuta kuna video nyingi nyingi ambazo Diamond Platnumz ameziposti zikiwa ni za mwanae akiwa anaingia pale akiwa na babake mkubwa Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa, wakiwa wanaingia zao pale studio ya Wasafi, kwenda kutembelea miradi ya baba, kumuonyesha hapa wanafanya kazi hivi, pesa inaingia hivi. Paka raha jamani. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana hapo baadaye.